Ya, haleluya, watu wa Mungu. Ni wakati mwingine na saa nyingine ambayo Mungu amenipa neema nije niseme nawe, na kwa namna moja au nyingine nizidi kuongea juu ya wokovu na maisha ya wokovu na fahari ya wokovu. Ni kweli wakati mwingi tumeonekana kama ni watu ambao tumekuwa kama tumeacha njia na kusudi la Mungu, lakini wewe jua kusudi hata la wokovu wenyewe ni kutufanya tuwe huru au kutufanya tuwe juu ya mamlaka zote, kutufanya tuwe juu ya kila kitu ambacho kinatukalia. Title yangu leo haihusu hayo, lakini title yangu leo inasema kwamba mwanadamu akishashindwa kuishi katika kusudi ambalo mbingu zilimkusudia aishi kwalo, anakuwa ni kiumbe mwepesi ambaye hata akitafuta kuwa na vitu bado vile vitu havitampandisha kwenda kwenye thamani ambayo mbingu zilikusudia mwanadamu awe. Niseme tu jambo kwa uchache kwamba mwanadamu mwenyewe anao uzito, anayo thamani, anayo nguvu au mamlaka iliyo ndani yake, isipokuwa kinachopelekea mwanadamu huyu ile mamlaka iliyo ndani yake isifunuke na kuonekana ni kwa sababu mwanadamu huyu amekuwa ana concentration, ana muda mwingi wa kuangalia vitu vya maisha haya au vitu ambavyo dunia na ulimwengu inaviendea kwa kasi kuliko kuangalia kusudi ambalo kwalo aliletwa na aliumbwa. Mimi huwa nasema hivi kwamba wanadamu wote tumeumbwa kwa makusudi maalum. Hakuna aliyezaliwa kwa bahati mbaya, isipokuwa sisi wanadamu tukishakuwa duniani tunaliangaliaje lile kusudi? Tukishakuwa duniani, uwezo wetu wa kulitazama, kuliendea lile kusudi kwa nguvu, kwa masa, kwa jitihada kubwa, ule uwezo, ile jitihada tunayokuwa nayo kuliendea lile kusudi inakuwa ni jitihada yenye nguvu kiwango gani? Yani tuna push, tunatumia effort kiwango gani kuliendea lile kusudi? Kwa sababu naamini watu waliowahi kufikia hatua fulani kubwa humu duniani walikuwa ni watu ambao wakati mwingi waliwaza ile hatua, wakati mwingi walitafakari ile hatua, wakati mwingi usiku na mchana waliwaza tutaendaje tufike pale, tutaendaje tufike pale. Ndio maana kina Paulo wanaongea usiku na mchana tulitenda kazi ili tusimlemee mtu. Haikuwa tu kazi ya maana ya kazi ya kuto kumlemea mtu, no, ilikuwa pia ni usiku na mchana ambao wanawaza na kuwazua na kutafakari na kupindua pindua mawazo namna ya kuliendea ile kusudi. Ukimwona mtu anayo heshima fulani, hata kama ni ndogo, ujue ile heshima moja kati ya eneo aliyoitafuta, aliwaza sana kuliko wengine, aliwaza sana, alikuwa na namna nyingi za kufikiri atakavyoweza akapindua idea yake, wazo lake, kwa sababu heshima ya mtu ni kutokeza wazo lilonalo. Heshima ya mtu sio amewaza nini, wanaowaza au kupanga ni wengi, isipokuwa katika wale wanaowaza wako watu wanakuwa wanayapindua mawazo na kufikiri namna ambayo yale mawazo wanayoyapindua yanaweza yakatokea kwenye uhalisia, hatimaye yanakuweko mawili matatu yanayotokea. Ndio maana wewe mwanadamu usipofikia, au wanadamu tusipofikia, hata mimi nisipofikia picha ya kwa nini niliumbwa, na kuwa ni moja kati ya kiumbe mwepesi, lakini katika jitihada za kuiendea ile picha za kwa nini niliumbwa, humu katikati na kuwa nakutana na hali, na kuwa nakutana na vinaweza vikaweko viheshima vya hapa na pale, vinaweza vikaweko vihadhi vya hapa na pale, vinaweza vikaweko vinema vya kunena, kutenda kwa namna moja au nyingine, lakini ile jitihada ya kuiendea picha niliyotakiwa kuwa nayo, ile jitihada iniachi vile vile, inaniacha nikiwa na vidalili fulani vya kule nako kuendea, inaniacha nikiwa na vidalili, viashiria, dalili za kule nakoenda. Mimi nikwambie mpendwa, wokovu ndio huo. Wokovu ndio huo. Hebu tafuta kuwa ni kiumbe ambaye Kuna maisha tu utakuwa unaendea kuishi duniani kwa namna fulani tu ya kiwepesi, hauna namna yoyote ya mshindo ya kushangaza jamii. Hiyo hapana, hiyo hapana. Nimekusomea wakati fulani, nilikusomea hapa Luka 1 mstari wa 80 kwamba wenzetu akina Yohana walitafuta tu uhalisia wa mwanadamu ni nani, halafu watu walimwendea kumshangaa. Luka 1:80, yule mtoto akakua akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani hata siku za kutokea kwake kwa Israeli. Hebu ishi, tafuta uhalisia na picha uliotakiwa kuwa nayo. Vingine vyote utakavyovitafuta havitakufunua wewe. Ukitafuta magari hata kufunua wewe, ukitafuta majumba hata kufunua wewe, ukitafuta kuoa au kuolewa hakutakufunua wewe. Unadhani kwenye kuoa, kwenye kuolewa kuna heshima mle ndani? Mle ndani hakuna heshima. Unadhani kuna utisho mle ndani? Mle ndani hakuna utisho. Waliokuambia hivyo walikudanganya. Wangekwambia ukweli, wangekuelezea. Mle ndani hakuna heshima wala hakuna utisho, isipokuwa utisho na heshima na hadhi yako wewe ni vile utakavyotafuta kutokea kwenye sura ya wanadamu uliyotakiwa kuwa nayo. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, Bwana na akuwezeshe ukatokee kwenye wokovu huo. Amen.